Anakuja kanisani amevaa hiyo modo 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 modo, halafu tena hapa kwenye migoti sasa, hapa kwenye migoti hapa amevaa kitu kinaitwa Yope Remix. Hivi kwa mfano Mungu yuko pale altareni anaangalia kitu kinachotendeka. Halafu kijana umekuja unavaa Yope Remix, hata kama ni cheti cha kwenda mbinguni, haki ya nani hupati kabisa. Tunakuja mara eti jeje umevaa jeje, vaa suruali kama hii, suruali yenye heshima. Ukiangalia toka juu mpaka chini, hata Mungu akisema akisha kuona tu pale tayari ni teke moja kwa moja. Kitu kingine kinachosumbua vijana eti maendeleo hakuna ni mademu. Yani ukipata ka 10,000 unakahonga. Badala unaangalia hata kamtaji tu kakuuza mkaa, unachukua kafurushi kidogo hapo ka hata kusema kwenye katika labuda kwenye katika labuda kanusu. Ka 5,000 kanatosha, unatomea. Watu unaniona kama mimi hapa katumbo kapa ya nakula kwa raha zangu, mtoto na meremeta. Yaani katika kusema katika mapenzi ya sasa hivi mapenzi hakuna ndugu ya. Yaani mimi katika mapenzi sitaki kabisa, sitaki mambo ya mapenzi mimi sitaki. Maana hapa wanawake kila siku tu yani ni kuomba tu hela, akikutana na wewe ni kuomba tu hela. Yaani hiyo kwa kweli
Kaka, habari yako?
heva ni salama. Kale kaketi hapo tuzungumuze mawili matatu ya
Ah, samahani.
bila samahani ya.
Naulizia kwa Devi.
Sasa kwa Devi penyewe, yani hapa ndio kitongoji chenyewe. Sasa hapa tayari umeshafika. Kwa Devi penyewe ni hapo tu, ukifika unakata kulia, unakata kushoto, unadumbukia huko huko, utafika tu utamuona Devi humo humo ndani.
Asante, mi naenda. Asante.
Eva, yani hivi siwezi nikaachia mzigo ukaenda. Yaani hapa lazima nifanye cha uhakika kabisa. Bana, nisogelea dada yangu. Bana, dada yangu katika uliponipita tu pale sha hapo hapo ka moyo kangu kakaanza kufikiria hivi huyo dada itawezekanaje mimi labda nimwache hivi hivi. Ka moyo kangu nikasema nisikakataze, labda nije hapa nikuambia tu labda dadangu ni kwamba labda tuwe pamoja.
Kaka, nafasi ipo, nafasi imeshaenda.
Sasa hapo sasa hadi hapo unaendelea kunichanganyia tu mada kwako. Mimi dada yangu, yani ukishaniambia tu nimewahiwa ndugu yangu, mimi nitakufa na pressure. We mashamba babu yangu aliniachia toka enzi hizi. Ninamiliki ve mashamba ve mang'ombe heve foro. Ukisha nikubali tu, Utaishi maisha ya kifahari. Hebu kwanza, hebu nitazame tu kutoka juu mpaka chini jinsi nilivyopendeza. Ni kwa sababu ya tumali kwa uresi.
Kaka, hebu ongea vizuri, mbona ueleweki, unajikanyaga kanyaga tu.
Mimi labda ni kusema labda kwanza kabisa nisipenda kuzunguka, maana hata kaka yangu kila siku ananiambia mudogo wangu usije ukakosea kuoa. Sasa nikajiuliza kwa nini sasa niende huko kote eti mbali nikatafute mwanamke wakati nimekupata? Yaani kiufupi tu dadangu nikasema, yaani mimi ukikabezesha yaani moyo wako na moyo wangu ukiunganisha kwa pamoja tuwe kitu kimoja. Yaani hicho tu ndio nilikuwa namaanisha.
Nini nilichoongea?
Sasa hapo dada yangu sasa tunaanza kukanyagana sasa. Hapo yani unapoongea kwamba eti sikuelewi hivi kwa nini usielewe pointi yangu eh? Ninachokuambia kwamba mimi ninakupenda na nataka uwe mke wangu.
Unanifahamu vizuri mimi?
Sema, haya mambo ya corona haya bwana, siku zote Mimi ninakurupuka tu asubuhi, hata sijanawa maji na sabuni. Serikali inatangaza tusiguse macho, tusiguse pua, sijui mdomo, labda unanawa kwanza, hata unapogusa labda tu macho twangu labda nilitugusa asubuhi na ka corona kanachangia changia labda. Ya, hapo tunawe maji kwa kutumia sanitizer au sabuni. Kwa dada yangu, tuendelee na ka story sasa.
Unaenda wapi?
Combination Sound Kombinenga Alwatan 20 Pa Man Walter wasugulie sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani, tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani.